Bwana, hatimaye dabi ya Kariakoo leo Simba Sports Club vs Young Africans. Tuko na mchambuzi mahiri kweli kweli Yusufu. Yusufu, mambo vipi?
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Uko fresh eh?
Niko very good guys.
Bwana, hatimaye siku ya leo tunashuhudia dabi moja kali kweli kweli. Si ni moja ya dabi bora zaidi barani Afrika. Kwa upande wako kiuchambuzi zaidi, unadhani nani anakwenda kuibuka mshindi wa leo kiufundi zaidi?
Ya, itakuwa ni mechi ngumu kwa timu zote mbili kutokana na kile ambacho huwa kinatokea kwenye hizi mechi. Sana sana huwa kile ambacho wengi wanakitegemea kinakuwa tofauti. Mara kadhaa kuna wakati Simba alikuwa bora zaidi ya Young Africans, lakini bado Young Africans walishinda, lakini kuna wakati ambao Young Africans hawakuwa bora, Simba wako bora na wakaweza kushinda. Kwa hiyo huwa ni mechi ambayo matarajio ya wengi ambayo huwa wanayaweka yanakwenda kuwa tofauti kutokana na ubora wa hivi vilabu vyote viwili, lakini pia ubora wa makocha kwa maana ya aina za mbinu ambazo kila kocha huwa anaingia nazo. Ukija kwenye mechi husika, ukimwangalia Robertinho toka aje Tanzania manake hajapoteza dhidi ya Young Africans. Lakini Miguel Gamondi amepoteza kwenye kombe la Ngao Jamii kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo unategemea leo kuja na kitu cha tofauti, na hata ukisikia conference yake ya jana ambapo alisema atakuja tofauti na kuliko siku zote ambavyo wamemzoea, kwa maana anaweza kupunguza hata aina ya viungo, kwa sababu mara kadhaa ameanza na viungo watatu kwa maana ya Pacome Zouzoua kwenye lile eneo la mwisho, lakini una Stephane Aziz Ki pamoja na Maxim pia. Kwa mechi ya leo nategemea anaweza kumpunguza mchezaji mmoja, kuongeza ule umakini kwenye lile eneo la kati, kwa sababu ukiangalia kwenye kiini cha Young Africans mpira unachezwa sana kwenye eneo la kati. Kwa hiyo utategemea mpishano kuwa mkubwa kutokana na performance za wachezaji wao, lakini pia ukija kwa upande wa Simba ukiangalia aina ya kikosi ambacho huwa kinampa matokeo Robertinho, kwa sababu ni kocha ambaye hadi hivi sasa bado hajapoteza. Kwa hiyo utategemea hakutakuwa na mabadiliko makubwa ambayo unaweza kutoa utofauti wa dabi. Ni mechi ambayo itakuwa ngumu, lakini binafsi naiona ni mechi ambayo inakwenda kuwa sare kwa maana ya tasa. Unaweza kukawa na sare ya magoli ama goli ama sare ya tasa, lakini naiona ni mechi ambayo inaisha sare kutokana na ubora wa timu zote mbili, lakini pia hata utayari wa wachezaji, namna ambavyo mechi wameintroduce Simba pamoja na Young Africans, mashabiki ukisikia tambo zao unaiona kuwa ni mechi ambayo itakuwa ngumu. Kwa hiyo yote kwa yote kuna dakika 90 za kuona kile ambacho makocha watakuja nacho na kwa kiasi gani ambavyo kitakwenda kuzaa matunda kuweza kumfaidisha mmoja ama mwingine.
Bwana, tuzungumzie performance ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye michuano ya African Football League, ingawa imeondoshwa na Al Ahly, lakini pia Young Africans kwa upande wa ligi kuu ya Tanzania bara mpaka sasa, unadhani nani yuko bora zaidi? Tuanze na Simba then Young Africans.
Ubora unakuja na kushinda mechi zako. Ukiangalia Simba hadi hivi sasa bado hawajapoteza mechi kwenye NBC Premier League, lakini Young Africans wamepoteza mbele ya EF. Lakini ukija sasa kwenye makaratasi ukiangalia namna ambavyo Young Africans wanacheza, ule utayari wao kwenye kila mechi, unaweza kuipa nafasi Young Africans kutokana na ubora wa wachezaji wao, ni kama wako tayari muda wote, lakini pia ni wazuri pale ambapo hawana mpira, lakini pia ni wazuri pale ambapo wakiwa na mpira. Mara kadhaa unaona Young Africans idadi ya magoli ambayo wamefunga, japokuwa wamepoteza mbele ya EF, wametoka kucheza mechi ngumu moja kati ya Mzizima Dabi kwa maana ya Azam FC, lakini wakaweza kushinda. Kwa hiyo kwa ubora hadi hivi sasa Simba unapa hiyo nafasi ya kuwa ni timu bora kwa sababu haijapoteza na ndio timu ambayo ipo kwenye nafasi nzuri, na kama anakwenda kushinda leo dhidi ya mpinzani wake, manake kuna gepo ambalo ataliweka kati yake yeye na Young Africans kwa maana ya pointi 6. Wakati huo Young Africans akishinda anakwenda kupunguza gap la zile pointi 3 ambazo Simba alikuwa amempita. Kwa hiyo huu ugumu wa hiki ambacho wengi wanakitarajia ndio unakwenda kufanya mechi iwe ngumu na kuwa tough, kwa sababu tukiangalia Simba ametoka kucheza mechi za ushindani na Ahly nyumbani na ugenini. Aina ya performance ambayo tuliiona ni unaweza Kusema kama kuna vitu ambavyo vitaongezeka kwa leo, wanakwenda kuweza kutawala hata mchezo, kwa sababu mara kadhaa wamefanya hivyo. Nidhamu ambayo wamekuwa nayo pale ambapo linakuja swala la mechi kubwa kama hizi, wamekuwa na nidhamu kubwa sana Simba. Ukizingatia kocha wa Robertinho namna ambavyo anaingia kwenye mechi yake, ni kocha ambaye anakuambia anacheza objective football, kwa maana ule mpira wa malengo, na kwa kiasi kikubwa amekuwa akifanikiwa kwa sababu mara kadhaa huwa performance yake unaweza ukaidharau, lakini kwa asilimia kubwa anakwenda kupata kile ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo ni nafasi ya Robertinho kuendeleza kile ambacho amekifanya mbele ya Young Africans, na namba zake hazidanganyi. Kwa hiyo nafasi ya Simba kushinda, lakini Young Africans kushinda ipo kwa mikononi mwa makocha pamoja na ule kile ambacho wachezaji wanaweza kukitoa kwenye huu mchezo, kwa sababu utahitaji energy kubwa sana kwenye uchezaji, utahitaji utayari wa wachezaji kwenye kuhusika kwenye matukio ya uwanjani, kwa sababu kama utakuwa unacheza lakini husiki kwenye matukio ya uwanjani, kwa maana pale ambapo unahitajika labda kuvusha pasi ukasita kufanya hivyo, maanake utakuwa hujahusika moja kwa moja kwenye matukio ya uwanjani. Kwa hiyo naamini kuwa performance ya timu zote mbili ndio nakwenda kuamua mechi.
Kwa maana ukiambiwa uanze na kikosi cha Simba Sports Club, golini unaweza ukaanza na nani, lakini pia striker unaweza ukaenda na nani?
Kwangu mimi kikosi hakitakuwa na mabadiliko makubwa kwa sababu Aishi Manula ametoka kwenye majeraha, fitness yake bado iko chini. Kwa nitaenda na Al Salim, lakini kwenye back four itakuwa na mabadiliko makubwa. Una Valani, Nukinonga Baka, lakini na Che Malone. Kwenye eneo la namba 6 unaenda na Sadio Kanute pamoja na Fabrice Ngoma, lakini Saidon nitamhitaji kutokea nje ili kuweza kufanya matukio yangu yawe rahisi uwanjani, kwa sababu ninapokwenda na namba 10 wawili ambao wote energy yao ya kiukabaji ni kama inafanana, maanake kuna kitu ambacho nitakipoteza ukizingatia mpinzani ambaye nakwenda kukutana naye. Kwa hiyo nitahitaji kumpumzisha moja kati ya namba 10 mmoja na kuingiza nguvu nyingine kama unaanza na Moses Phiri ili kuweza kupata kile kitu cha tofauti kwa General Moses Phiri, kwa sababu mara kadhaa amefanya hivyo. Ni mchezaji ambaye faida ya kucheza miguu yote, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza kutoka na mpira hapa na akapunguza wachezaji akaweza kukupa kitu cha tofauti. Kwa hiyo performance ya timu kwa ujumla nadhani haitakuwa na mabadiliko makubwa zaidi. Nitasaidia atatokea nje, lakini na Kibu Dennis mkandaji, Kibu Dennis mmoja kati ya wachezaji ambao mechi iliyopita ya mwisho aliweza kushinda. Kwa hiyo utamhitaji kwenye hii mechi ili kuweka ile nia ya kuweza kufanya kile ambacho amewahi kukifanya.
Kwa upande wa Young Africans,
Young Africans kwa upande wangu, kile kikosi ambacho kimecheza mechi ya mwisho na Singida, nitamhitaji Pacome Zouzoua atokee benchi kwa sababu ya aina ya mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye, lakini kwenye eneo la mwisho kwa maana ya striker anaanza na Clement Mzize.
Clement Mzize. Maana ukiambiwa wekundu wa Msimbazi Simba ni mchezaji gani sana wa kuchungwa kwa upande wa Yanga? Yaani wachezaji wa Simba wamwangalie mchezaji gani hasa ambaye anakwenda kuwa hatari kwa mchezo wa kesho, kwa mchezo wa leo?
Kama kocha ataanza na Moses Phiri, ni mchezaji ambaye anatakiwa kuchungwa kwa sababu ya ule uwezo wake kwa kuhusika moja kwa moja uwanjani, kwa maana ya kuhusika kwenye matukio. Amefanya hivyo mara kadhaa. Ni mchezaji ambaye kukufunga hahitaji dakika nyingi, lakini unamuona ule uwezo wake wa kuamua mechi mara kadhaa amefanya hivyo. Lakini una Chama, moja kati ya viungo ambao hatari yao ni kubwa pale ambapo wanapokuwa karibu na box la timu pinzani. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao utahitaji kuwachunga kwa sababu ya zile pasi zake za mwisho, lakini namna ambavyo amekuwa akipunguza defense za timu pinzani, amekuwa anailetea faida timu yake. Una Kibu Dennis, moja kati ya mawinga ambao kwa hivi sasa kwa ligi yetu ni wachache. Ni mchezaji ambaye anakupa kila kitu, energy yake ukabaji, lakini pia pale ambapo utamhitaji kung'ang'ania flanks, ni mchezaji ambaye atakupa iko kitu. Ni mchezaji ambaye anakimbia kwenye maeneo, lakini ukiacha hilo energy yake, kwa maana ni mtu ambaye akiweka mpira miguuni unaweza kutumia energy kubwa kuweza kuupata.
Bana, nikushukuru sana.
Asante.